Naam, bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhoofu hali, basi Mungu akuafu ili upate kurejelea katika majukumu yako ya kila siku. Hujambo na karibu katika pitio la kurasa za magazeti. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko MD6 Mtakatifu. Karibu tukupitishe katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma upate kufahamu kitu gani kimepata kuandikwa kwa undani katika siku ya hii leo, huku moja ya habari ambazo zimepata kuandikwa ni aliyeshtakiwa kumchoma mkewe kwa magunia ya mkaa ana shida ya akili. Yule jamaa ambaye aliripotiwa kushtakiwa kutokana na kumchoma mke wake kwa magunia ya mkaa, imeripotiwa kwamba hana akili timamu ama ana shida ya akili. Lakini Tundu Lissu atoa sababu za kutojiandikisha kupiga kura. Tundu Lissu mpaka sasa hajajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura, hivyo ametoa sababu kwa nini yeye kama Tundu Lissu hajajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini wabunge waibana serikali ilipe madeni sugu ya wazabuni. Hii pia ni miongoni mwa habari ambazo zimepata kuandikwa. Na moja kwa moja tunaanza sasa na gazeti Nipashe, ambapo gazeti Nipashe miongoni mwa habari kubwa ambazo zimepata kuandikwa katika siku hii leo ni makala ukikatwa CCM kaa kimya. Anawataka wale wagombea wa nafasi tofauti tofauti ambao wanaenda kugombea katika uchaguzi mkuu wakikatwa wakae kimya. Awaonya wagombea wake, safari hii hakuna kupita bila kupingwa. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Mfumo wa elimu nchini wakosolewa hautoi majibu ya matatizo. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Nipashe. Maziko ya Musuguri yawakutanisha majenerali. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana gazeti hilo ni kamate gazeti Majira. Gazeti Majira asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa CCM yatuliza makada kilio cha kuenguliwa. Makala asema CCM inahitaji subra, awataka wajipange upya kwa nafasi zingine, asisitiza hakuna mtaa, kitongoji, kijiji kilichoachwa. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Mafunzo kwa wakulima matumizi ya umeme wa jua yanavyounga juhudi za Samia kukuza kilimo. Lakini mashambulizi ya anga ya Israel yaua takribani watu 31 Gaza. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 9. Polisi ya nasa watuhumiwa 47 matukio ya uhalifu da. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Mkutano wa 7 mamlaka za mahakama Afrika wahitimishwa. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Musuguri azikwa akitajwa kuacha kumbukumbu kubwa kwa taifa. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Rais Dr. Samia apaisha kwa kasi bajeti TARURA. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa kuku watumika kusafirisha unga ni wakiwa hai, kete ndogo zatumika, kuku mmoja akiwa na uwezo wa kusafirisha gramu 200 hadi 300. Mamlaka dawa za kulevya yafunguka, wataalam wa mifugo waonywa. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 5. Lakini Wamarekani kuamua ni Kamala Harris au Donald Trump leo. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Ni gazeti Mwananchi. Leo ni uchaguzi kule nchini Marekani ambapo tunakwenda kufahamu nani ni nani kati ya Kamala Harris pamoja na Donald Trump. Lakini pengo la ubora wa elimu kwa shule za umma binafsi limetajwa hapa katika ukurasa wa 14. Lakini dada kaka kizimbani madai ya kughushi wosia wa mama yao. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. CCM yawatuliza walioenguliwa kura za maoni. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Safari ya mwisho ya Jenerali Musuguri Butiama. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi.
Nikiachana na gazeti Mwananchi ni kamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Afrika Mashariki, siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa PPRA yaokoa bilioni 15 ununuzi wa umma, zipo nyingine trilioni 2.7 kupitia utafiti na ufuatiliaji ni manufaa ya mfumo mpya NeST. Lakini vikundi 210 makundi maalum vyapata zabuni bilioni 9. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Kwa heri ya kuonana Jenerali Musuguri. Habari pia utaikuta vyema kunako gazeti hili. Mzee Kortini akidaiwa kugushi wosia. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 7. Marekani kuamua leo ni Kamala au Trump. Ukurasa wa 4 utaisoma vyema habari hii. Majaliwa ataka ubunifu rasilimali watu. Habari hii utaisoma pia vyema kunako ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti jingine ambapo ni gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa maagizo ya Majaliwa utawala bora Afrika. Awataka wasimamizi wa rasilimali watu wazingatie misingi ya uweledi wa kusimamia rasilimali. Lakini makala shusha presha wana CCM waliochujwa. Lakini uchaguzi mkuu wa Marekani kufanyika hii leo. Dr. Biteko tutamuenzi Musuguri kwa uzalendo. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Nikachana gazeti hilo ni kamate gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri siku ya hii leo, habari kubwa katika gazeti hili inaandikwa mfanyabiashara tapeli avuruga Zanzibar, aichezea atakavyo mahakama ya vuga, lakini aswekwa rumande Kachero makini aliyebaini uovu wake. Ni baada ya kuuza gari moja mara mbili, kwanza kwa mteja wa Dar kisha akaliuza tena kwa mteja wa Mbinga. Afoji nyaraka, kamishna polisi Zanzibar eleza akijuacho. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Wachina watumia PF3 kudhulumu haki, maofisa wataka wachunguzwe. Lakini ziara ya Loa, Rais Samia amelenga vema, lakini tunaichukulia poa michuano ya CHAN. Aliyekeketwa kwa nguvu atakiwa arudishe mahali. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 11. Nikiachana gazeti hilo nikamate gazeti hili, lakini kitabu cha maisha ya Bambo kinafundisha mambo mengi. Kuna kitabu kimeandikwa kwa ajili ya maisha ya Bambo ambacho kinafundisha mambo mengi sana. Lakini gazeti Jamvi la Habari siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Jenerali Musuguri ameacha alama ya uzalendo. Hayo amesema Dr. Biteko. Nikiachana gazeti hilo nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa CCM mguu sawa, serikali za mitaa. Makala ashtukia mkakati wa upinzani, asema hakuna kulala katika kusaka kura kila mtaa, kijiji na kitongoji. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi kuendelea kuweka mazingira bora kwa wafanyabiashara Zanzibar. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Lakini PPRA yataja mafanikio mfumo wa manunuzi NeST. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Serikali yawataka wananchi kukabili mabadiliko tabia nchi. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti hilo, nihitimishe ngwe hii kwa kudurusu katika habari za michezo na burudani, na katika ngwe hii tunakuja na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa hesabu tamu, Gamondi afunguka, nahodha Al Hilal atia neno, lakini wosia watesa wasomwa kwa video, lakini ni ngumu kumpata Yamal katika ardhi yetu. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 15. Hizo ni hisia za Edo Kumwembe. Msikie Manula Simba 90 dakika alizocheza aishi Simba na Al Hilal katika Mechi ya kirafiki msimu huu. Lakini Champions League leo Jumanne, Liverpool na El Kusein uwanja wa Anfield. Madrid na AC Milan uwanja ni Bernabeu kule nje ya Tanzania. Lakini Sport na Man City uwanja ni Alvalade. Lakini pia leo TPL ama kesho ni Simba na KMC saa 10 jioni, KMC Complex. Habari pia utaisoma vyema kunako gazeti hili Mwana Sport. Asante sana mtazamaji kuungana nasi katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Novemba 5, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Nyuma ya kamera ni MD6 Mtakatifu. Utampata hivyo pia katika mitandao yote ya kijamii, iwe TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, Tango na kwingine kote huko kwa jina moja tu la MD6 Mtakatifu. Asante na bye bye kwa sasa. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.